Now, 9 members of the same family have died following a suspected arson attack at their home in Upanda village, Ugunja sub-county, Siaya County. Residents claim that they know the identity of the alleged perpetrator who
Saa 6 usiku na nilikuwa nimeamshwa na harufu ya petroli penye nilikuwa nalala. Nikaamka nikapata nyumba imewakishwa moto na nikaenda kusaidia ndugu ya bosi wangu kwa vile mimi nafanya kazi hapo. Lakini kufika nilipata moto bado haikuwa imeenea sana, nikapiga nduru lakini watu hawakutokea. Nilipiga nduru kwa dakika 10 lakini hakuna mtu ambaye alitokea. Sasa watoto walikuwa wanalia na juu walikuwa wamewasha moto kwa mlango na wakaongeza kifuli kwa mlango, hawangeweza kutoa kifuli. Sasa moto iliwazidi na wote wakakufa moja baada ya mwingine. Watoto wakilia na jina yangu kwa sababu mimi ndio wanakuanga karibu nao.
Kile kimenileta hapa kwanza, nimestuka kwa ajili kuna mini representative wa BOM Lute Secondary na kuna mtoto wetu mmoja wa form 4, msichana ambaye anaitwa Lois Auma, pia yeye ameteketea katika hiyo moto. Kitu ningesema, kitu ambacho imetendeka siku ya leo hapa Sigomere, tujawahi iona.
Naomba serikali, kupoteza watu 9 si kitu rahisi. Familia wamehuzunika ile mbaya. Situation vile nimeona hapa, situation is tense. Anything can happen right now as we speak. Naweza sema kwamba serikali ikuje haraka iwezekanavyo, justice ipatikane haraka iwezekanavyo, la sivyo wananchi wanaweza chukua sheria mkono wao.